Bana, baada ya kuonyesha kiwango chenye ubora wa hali ya juu kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye upande wa michezo ile ya kimataifa, hasa pia kwenye ule mchezo dhidi ya Al Merrikh, huenda wengi walijua kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa upande wa Yanga wakaweza kufanya kazi nzuri, wakaweza kuibuka na ushindi mkubwa zaidi wa mabao 2-0. Sasa hii leo wanashuka pia kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo, na hii mechi wanasema kwamba watasimama kwenye dakika ya 12 ili kuheshimu wale mashabiki ambao walikwenda kule nchini Rwanda kwa ajili ya kushabikia timu hiyo ya klabu ya Yanga. Sasa tayari hapa nina kikosi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo hapo baadaye, na kabla sija kutajia hapa kikosi ambacho kinaanza, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo. Golini yupo golikipa Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mmoja golikipa ambaye amekuwa na uhodari wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mipira yote ambayo inakuwa ni migumu zaidi. Hivyo Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa langoni kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na utulivu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anaendelea kumwamini Yao Attohoula Kouassi kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Nickson Kibabage. Nickson Kibabage pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote kwenye mchezo huu dhidi ya Namungo. Kwa upande wa mwalimu ameona pia mpumzishe Joso Malisa Mutambala na endelee kumpa bwana mdogo Nickson Kibabage, na bado akipata nafasi bwana mdogo huyu anakuwa anaonyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa kocha Miguel Gamondi anakuwa apate shida zaidi kuweza kumwanzisha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni beki ambaye amekuwa na uimara wa hali ya juu kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anaendelea kumwamini kwa upande wa Dickson Job kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita, mwalimu ameona isiwe shari aweze kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza hii leo, licha ya kusema kwamba ana matatizo ya kifamilia, lakini amerejea na mwalimu anafahamu ubora wake, ameendelea kumwamini ndani ya kikosi. Tunafahamu pia ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza, hivyo kama kawaida anaendelea kumwamini. Hivyo kwenye eneo la ulinzi litakuwa namna hiyo. Na nikienda kutazama hapa moja kwa moja kwenye eneo la viungo ambao wameaminiwa ndani ya kikosi, yupo Khalid Aucho. Kwa upande wa mgenda huyu Khalid Aucho tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo Khalid Aucho anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na ubora ambao amekuwa anauonyesha mara zote. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza, tunafahamu utulivu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anakaba kwa nguvu zaidi, na ndio maana hata kwa upande wa mwalimu imekuwa ni ngumu kuweza kumweka nje ya kikosi kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Kwa upande wa Mudathir Yahya, huyu ndio tunasema kwamba kiungo mwenye ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anaiswitch kwenye eneo la kiungo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote kwa upande wa kiungo. Ni mchezaji ambaye amekuwa na sifa zote kufunga na kutoa pasi za mabao, na ndio maana mwalimu imekuwa pia ni ngumu kuweza kumweka nje kwenye eneo hilo. Lakini pia Maxi Nzengeli atakwenda kutumika moja kwa moja kwenye eneo la winga ya pembeni, tunasema kwamba winga wa pembeni kulia, kutokana na namna ambavyo mwalimu anaamini kwamba mchezaji huyu atakuwa na msaada wa aina hiyo. Maxi Nzengeli tunafahamu ubora wake, tunafahamu utulivu wake, ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia kwenye eneo la kushoto atatokea Skudu Makudubela. Baada ya mechi kadhaa kutokumuona kwa upande wa wana Yanga, sasa ni wakati wao pia wanakwenda kumshuhudia ile sambusa, ule utulivu wake, ile namna ambavyo amekuwa anacheza kwa kuwaridhisha mashabiki. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona aweze kumpa nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Lakini pia Clement Mzize Bado amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo kwa upande wa mwalimu anaendelea kumwamini na anampa nafasi ya kumpanga kwenye kikosi cha kwanza. Ina maana kwamba hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Namungo, mechi ambayo kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba watakwenda kuendelea kuwasambaratisha Namungo ili waendelee kujiweka kwenye eneo sahihi.